Tutaendelea kutekeleza na kutatua changamoto zifuatazo: Uwepo wa miundombinu ya barabara katika mitaa ya mji wa Mbinga na maeneo ya kata ya pembezoni. Hiyo tunaichukulia kama ni changamoto kwa sababu bado kuna maeneo yanahitaji kutatua hiyo changamoto. Uwepo wa upungufu wa miundombinu michache michakavu katika hospitali ya wilaya ya Mbuyula, zahanati na vituo vya afya katika maeneo ya mitaa, kata na vijiji na upungufu wa wataalamu wa afya. Ukosefu wa vyuo vya kati kama VETA ambacho ni kitovu cha maendeleo ya jamii. Uwepo wa mapungufu ya huduma ya maji safi salama katika maeneo mengi ya mitaa ya mji wa Mbinga na kata za vijiji vya jirani. Ukosefu wa uhakika wa pembejeo za kilimo na soko la uhakika la mazao ya chakula na biashara. Ukosefu wa nishati ya umeme wa uhakika kwa maeneo ya mji wa Mbinga na kata za pembezoni. Ukosefu wa ajira kwa vijana, kukosekana kwa huduma ya soko la bidhaa za kisasa, soko la kisasa ambalo linatoa ahueni kwa jamii. Ukosefu wa huduma ya utafiti katika halmashauri ya mji wa Mbinga na uwepo wa bajeti ndogo katika eneo hili. Kukosekana kwa muunganiko wa mawazo kutoka kwa wadau na vikao vya kisheria. Ukosefu wa mfuko wa elimu kwa vijana wa shule na sekondari, shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo. Ukosefu wa mitaji yenye riba nafuu hususan kutoka katika taasisi za fedha. Tunajua kwamba serikali inatoa mitaji kwa vijana pamoja na akina mama ambayo haina riba, lakini kwa kipindi ambacho nitakuwepo wa kushirikiana na madiwani pamoja na uongozi wa serikali itakayokuwepo madarakani, tutajitahidi kuwasiliana na vyombo vya fedha ili kuhakikisha kwamba wanatoza riba iliyokuwa nafuu, ili wale wanaochukua mikopo wao na uwezo wa kulipa madeni na vile vile kufanya biashara ambayo inatija. Nitahakikisha linaundwa baraza la uchumi na kijamii litakalojumuisha wadau wa maendeleo kwa kushirikiana na kushirikisha wakulima, wafanyabiashara, mafundi gereji, vijana, wanawake, wazee wastaafu, viongozi wa taasisi za kidini, viongozi wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Baraza hilo litakuwa na fursa ya kuibua mawazo chanya na kuweka mikakati ya utatuzi wa changamoto kwa njia shirikishi. Baraza hili ni la kipekee, litakutana na mheshimiwa mbunge mara baada ya kila robo kabla ya kuanza kwa vikao vya kisheria vya bunge. Nitahakikisha nakutana na viongozi wa taasisi za kifedha na mifuko mbalimbali wezeshi katika kujenga ushawishi wa uwezeshaji wa mikopo yenye riba nafuu kwa jamii ili mikopo hiyo itumike katika kuwezesha utekelezaji wa shughuli za ujasiriamali. Nitahakikisha pia natengeneza ushawishi wa kuanzisha mifuko ya elimu ili watoto wetu wafanikiwe kufikia ndoto zao, pia kuhamasisha wazazi kulinda haki za watoto na wa kike ambao kwa sasa ni tegemeo kuu la kukuza uchumi. Nitapigania katika kutafuta wadau wa maendeleo ili kuimarisha kituo cha utafiti cha halmashauri ya mji wa Mbinga. Nitapigania pia kuhakikisha unaanzisha ushirikiano wa wafadhili pia wadau mbalimbali wa maendeleo kutoka balozi na taasisi za kidini. Nitahakikisha pia napigania kurejesha muunganiko wa mashirikiano kati ya wakazi wa Mbinga na wazao wa Mbinga wanaotoka miji mbalimbali.